Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Azam FC jana ilikuwa uwanjani kucheza mechi ya kwanza ya ligi kuu kwa msimu wa 2024-2025 dhidi ya JKT Tanzania. Lakini kabla ya mechi hiyo, mabosi wa timu hiyo wameshtushwa sana na kiungo Feisal Salum Abdallah Fei Toto kuzuia kwa muda mazungumzo ya mkataba mpya. Fei Toto alisaini mkataba wa miaka 3 ndani ya kikosi hicho, hivyo amebakiza mkataba wa takriban mwaka na miezi kadhaa, jambo ambalo linawafanya matajiri wa klabu hiyo wajihami mapema kwa kutaka kumwongeza mkataba mpya, lakini walichokutana nacho kimewashtua baada ya kiungo huyo kuwagomea. Na ishu kubwa yenyewe ipo hivi, mabosi hao walitaka Fei Toto apewe mkataba mrefu zaidi kutokana na kiwango alichokionyesha msimu huu, lakini na msimu uliopita ambapo namna ambavyo alionyesha kile ambacho ameweza kuwa ofa Azam FC katika mechi ambazo ameshiriki. Lakini mchezaji huyo amewataka wasiwe na haraka na yeye kwa sasa, ambapo Azam ilitaka kumpa mkataba mnono Fei ambao ungemfanya kuwa kiungo ghali zaidi katika ligi kuu Tanzania bara, lakini hasa na baada ya kuifungia timu hiyo mabao 19 akimaliza katika nafasi ya pili msimu uliopita nyuma ya kiungo wa Young Africa Stephane Aziz Ki. Hili ni jambo ambalo pengine linaenda kushtua zaidi upande wa dawati na meza ya mabosi wa Azam FC katika kuweka uhakika wa kumpata mchezaji wao huyu Feisal Salum Abdallah kuendelea kusalia ndani ya klabu yao msimu pale pindi tu mkataba wake utapokwenda kutamatika. Ni jambo ambalo tunalisubiri kama ni kweli Feisal Salum ataendelea kusalia ama pengine na yeye anaanza kuangaza sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kutafuta changamoto mpya. Maana watu wengi sana wanahusisha ubora wake na namna ambavyo Azam haimpatii kile kitu ambacho pengine ni sahihi kwake kupata kama mchezaji mkubwa. Lakini endelea kusalia ndani ya PMTV kwa taarifa zote ambazo tunakusogezea hapa. Sisi tupo tayari kusogezea yale yote ambayo yanaendelea kwa muda sahihi kabisa. Kuhusiana na issue hii utayapata moja kwa moja kama utasubscribe na kubonyeza alama ya kengele ndani ya YouTube channel yetu ya PMTV TZ na Instagram account yetu kama PMTV. PMBet kwa nguvu kubwa kabisa endelea kubashiri. Nenda sasa kwa jiunge kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Kwako wewe ambao unatumia simu ndogo, haujaachwa nyuma. Ligi imekisha kuanza, nenda sasa ukaingie moja kwa moja na kuweza kuweka mkeka wako. Lakini pmbet.co.tz ni tovuti moja kwa moja ambayo unaweza kuingia kupitia simu janja unayomiliki sasa hivi.